Dain. Allah muumba anamweleza huyu mwanadamu ili ajue kuwa ameumbwa. Allah yosema alam naj'al lahu ainain, mwanadamu huyu sisi hatukumpa macho mawili. Hivi sasa mimi na wewe ingawaje tuingia magharibi, lakini ukiangalia nyasi wajua kuwa nyasi ni rangi ya kijani. Nikimwangalia Fahim najua kuwa amevaa kanzu rangi nyeupe. Lakini kuna ndugu zetu ambao wamepewa macho mawili hawaoni, wao ni vipofu. Wangapi ndugu zetu ambao ni vipofu, wanayo macho lakini hawaoni? Walisanan washafatain, mwanadamu huyu amepewa ulimi na midomo miwili, hakutajwa meno eh? Bakia na mimi hapa. Walisanan washafatain, amempa na ulimi. Ulimi huu umekusaidia wewe na mimi tuweze kuzungumza. Kuna ndugu yetu ambaye anaitwa Bubu, au sivyo? Ulimi anao, lakini maskini hawezi kuzungumza. Mimi na wewe tuweza kuzungumza, lakini hapo hapo katika ulimi huu utakuta mathalan una ndugu yako Mkikuyu hajui Kijaluo, au hakuna hiyo? Una Mduruma hajui Kikalenjin, una Mkamba hajui Kipokomo. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa lugha yake, au sivyo? Muhindi ambaye an Indian anajua Kihindi ajabu mpaka anakiandika, pengine ni scientist, hajui kuzungumza Kijapani alhabib. Mwitaliano ambaye wewe mwisabu hubidi atake interpreter anaposafiri yeye kwenda India, ama hakubali. Wahalumma jarra. Halafu ulimi huu huu Allah ameujalia ndani ya ulimi kuna sehemu ambao unajua ladha. Ikija tu chai Abdullah Sini, mtu ukimwambia funga macho akiitia mdomoni tosha jua hii chai Abdullah Sini, au haijui Sheikh Fauzi. Na mwingine ladha za kila aina waijua, aweza kuiona aina ya pilipili akasema wala usikaribie, hajaionja shekhe, lakini ajua kwa hii ni kali, hichi ni kichungu. Halumma jarra. Twaje katika jambo la tatu. Hapo hapo katika ulimi anasema walisanan wa shafatain, na midomo miwili. Halafu sasa laja jambo la tatu ambalo ni muhimu, wahadainahu najdain, tukamwongoza njia mbili mwanadamu huyu, njia ya kheri na njia ya shari. Lakini kuna njia moja ni ajabu mno. Mtoto anapozaliwa ajua kheri, ajua shari? Hajui. Wahadainahu najdain, tukamfundisha njia mbili ya kifua cha mamake. Kul wallahu akbar.
Allahu Akbar.
Mtoto mdogo anazaliwa, alikwenda training ya kunyonya, amekwenda kila jambo nataka training, au sivyo? Mtoto anazaliwa na mamake, imekuwaje kuwaje akawa anajua yeye kuwa kuna pahali kuna kifua cha mama. Anakwenda yule mama, anampokea yule mtoto, na mtoto anajua kusonda. Nani aliyemfundisha? Allah. Kifua kile kile cha ajabu. Nataka ukae ufikirie hii breast ya mwanamke, utukufu wa Allah. Mtoto anapozaliwa, nenda katika supermarket ama pharmacy chemist, kuna maziwa yanaitwa Cerelac au mfano wake, au sivyo? Huwa yameandikwa 1 to 3 months, au sivyo? Mengine 6 to 9 months, mengine 9 to 12 months. Yale yale maziwa yanabadilishwa. Wamekaa ma scientist, biologist mpaka wakasoma. Nani anayebadilisha maziwa katika kifua cha mama?
Allah.
Allah. Kulingana na umri wa yule mtoto anayebadilisha yale maziwa, si mama. Halafu wahadainahu najdain, katika wakubwa, njia ya kheri na njia ya shari. Kila kiumbe anajua hichi ni sawa na hichi si sawa.
Nilipokuwa naja nimewasha redio, nikasikia kisa cha ajabu. Kisa chenyewe kimetokea United States, katika moja katika prisons. Kuna bwana amehukumiwa kufungwa miaka kadhaa. Sasa kumebakia siku 2 au siku 3 tu atoke. Kabla ya siku hizo 3 kumalizika, alitoroka. Atoroke kwa nini? Alishikwa na meno, ugonjwa wa meno, akawa anaumwa ajabu, hawezi tena kutahammali. Apewa painkillers hazifai, basi alitoroka shekhe. Alitoroka wapi? Jela. Akaenda akatafuta dentist, akamtreat, akarudi jela. Ah, wewe nani wewe? Ambia mimi ni yule. Yule vipi mtokaje? Amesharudi. Arudi tena jela. Wameona ajabu, asema yeye ajua kuwa nilichokifanya ni makosa, ama hajui? Na ajua kuwa mimi kufungwa kwangu ni haki, kuwa mimi nifungwe. Sasa waonaje wewe na Allah? Wewe huyu ametoroka jela kwenda kujitibu, akarudi tena jela. Kwa nini mimi na wewe ndugu zangu ni haturudi kwa Allah? Tuseme inshallah.
Inshallah.
Kila mmoja wetu ajua kuwa mimi nikifanya maasi ya maovu mabaya, deep inside him kuna conscious Mungu ashakupa. Mwizi anapoiba anajua kuwa mimi ni makosa. Mtu anapoua anajua kuwa mimi, killing a human being is a crime, let alone a sin. Sijui tufahamikiana. Anajua ndani yake kuwa mimi nafanya makosa, na kosa lolote analolifanya mwanadamu ajua kuwa hili ni kosa. Haya katika mambo ya kilimwengu, huwaje ikiwa jambo hilo ni wewe na Mola wako? Hivyo katika maudhui tuliyoianza wiki 2 iliyopita na ambayo ilizungumzwa jana katika darsa ya adab dua, adab naum. Moja katika adab naum, ndugu yangu, kabla hujalala, weka ahadi wewe na Mwenyezi Mungu ya kutubia kwa Allah. La rubbama takun an-nawmatu al-akhira. Unaweza kulala ndugu yangu usiamke tena. Na ni wangapi ambao hawaamki? Bali jana tulikumbushana tukaambiana per day. Pa nini? In a day more than 155,000 people die. Katika siku moja zaidi ya watu 150,000 wanakufa kwa siku moja. Therefore wanakufa watu wangapi kwa saa, kwa dakika, kwa sekundi? Haiwezekani itakuwa mmoja mimi katika wewe, pengine katika siku zijazo. Hivyo kabla hujalala ndugu yangu, katika zile adabu tulizofundishwa, moja ya adabu za naum, rudi kwa Mwenyezi Mungu, tubie. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Rahmanu ya Rahim, ya Rabbal Alamin.
Amin.
Ya Allah, twakuomba ya Allah utuongoze njia iliyonyoka.
Amin.
Twakuomba ya Allah utuongoze kukifuata kitabu chako.
Amin.
Twakuomba ya Allah utuongoze tumfuate mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli.
Twakuomba Allah, kila ambaye si Muislamu ya Rabbi muongoze katika njia yako, njia iliyonyoka.
Amin.
Allahumma hdina fi man hadait, وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت.
Amin. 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 Amin.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
Amin. Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Amin. Jazakallah.